Rafiki yangu, nikukaribisha kwenye Love Life Academy. Na Mungu leo ametupa neema ya kujifunza kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari yetu ya maisha ya kuweza kupata vitu vingi sana vitakavyoweza kutusaidia kwenye mapenzi, uchumba, mahusiano, ndoa, na ile furaha iliyopotea iweze kurejea kwa speed. Maisha yaliyokatishwa tamaa na wanadamu yaweze kurejea. Hali isiyofaa iliyokuandama kama majani ya kiangazi kupukutika iondoke, na furaha ianze kubisha hodi kwenye maisha yako. Haya yote yanawezekana. Usikubali kukosa furaha, usikubali kukosa amani, usikubali kuishi maisha ambayo ni ya maswali maswali, na wakati mwisho wa maisha ya mwanadamu yatafika. Sasa kama mwisho utafika, kwa nini leo ukubali kuishi maisha ya mateso duniani? Dunia hii lazima uimiliki, uiendeshe, ipige magoti mbele yako, wapenzi wapige magoti mbele yako, maisha yote yanayokusumbua yaanze kusumbuka kwa ajili yako. Nataka nikupe siri. Leo tunaenda kuangalia topic inasema hivi: moyo wako unauma, una vidonda vikali sana. Lakini pia ni mtu ambaye changamoto, kukataliwa, kuumizwa, kuhangaika ndo sehemu ya maisha yako kwenye mahusiano, kwenye maisha, na wakati unahitaji uwe ni nyota, mtu unayeng'ara hapa duniani. Na Mungu alipokuumba aliweka thamani ndani yako. Soma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, anakuambia kama alipokuumba tu aliweka baraka. Lakini ukisoma Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba alikujua, na kabla ya kukutoa tumboni alikutakasa, akakufanya nabii wa mataifa. Sasa haya mambo yazingatie. Cha kwanza, Mungu awe ni namba moja. Ulikuwa umemwacha Mungu, ulikuwa humthamini Mungu, ulikuwa humwamini Mungu tena, ulikuwa umemwacha, anza kumrudia. Maana wewe kutomrudia Mungu ndo chanzo cha mateso yako. Mungu anawapenda wanaompenda, usiompenda hana muda nao. Lakini Mungu akiwa ni namba moja, wewe ni namba moja. Yesu Kristo akiwa ni namba moja kwenye maisha yako, wewe ni namba moja. Roho Mtakatifu akiwa ni namba moja kwenye maisha yako, wewe ni namba moja. Lakini kama hawapo, wewe ni zero. Nikiwa na maana gani? Kipofu akimwongoza kipofu, wote wanaenda kutumbukia kwenye shimo. Lakini nikiwa na maana gani? Iko hivi, ukiwa njia panda umefumba macho, ina maana hauna Mungu, huwezi ukafika unakokwenda. Ukiwa umepanda gari, hujui umepanda gari gani, utafika. Kwa wengi hatupandi magari sahihi ambaye ni Mungu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuwezi tukafika. Ukiwa porini hujavaa viatu, viatu ni uwepo wa Mungu na ulinzi wa Mungu, utapata maumivu. Kwa hiyo mrudie Mungu. Cha pili, jiamini. Amini kwamba Mungu alipokuumba anahitaji uwe jasiri. Imani ni ujasiri. Imani ni kuliamini neno la Mungu kwamba mimi namwamini Mungu, naamini nitapata matokeo, kwa hiyo naishi kwa uhakika. Lakini kitu cha tatu ni kuikimbia tamaa na kiu ya mambo ya dunia. Wengi leo wadada wamebebeshwa mimba kwa sababu ya tamaa ya mali ya vitu ya watu wengine. Leo wamebebeshwa mimba kwa sababu walipopewa chips mayai wakachanganyikiwa, wakaachia mwili wao. Walipopewa nguo fulani au walipopewa gari, wengine jumba, wengine walipopewa pete au chumba wakahisi sasa ndo imekwisha, wakajiachia, wamebebeshwa mimba. Lakini wengine walipotolewa mahari tu, hawajapata ndoa, wakatolewa mahari kwa wakahisi imeisha, wakajiachia. Ndugu, usikubali kuachia mwili wako au kiungo chako kabla ya ndoa. Nikiwa na maana gani? Unapochezewa unakuja kuumia wewe, sio yule aliyekuchezea. Aliyekuchezea ametimiza haja yake na hamu zake, lakini wewe uliyechezewa thamani yako imepotea. Kwa nini imepotea? Kwa sababu umetoa kabla ya kupokea. Mwanadamu anapotoa kabla ya kupokea, na ni biashara, jua huyo mtu anapokuwa akisubiri kupewa atakuwa ni kama mtumwa. Kwa nini? Huna uhakika, huna amani, kwa sababu huna uhakika kama mwanadamu huyu atabadilika au hatabadilika. Mwanadamu anaweza kubadilika saa yoyote, dakika yoyote. Kwa wewe uliyejiachia jua muda wote unaweza kuachwa. Ndio maana kama ulikuwa umeshajimwaga sana, anza kupunguza, anza kuacha kutoa tena mwili wako mpaka upate unachokihitaji. Lakini tamaa yako itakumaliza. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Maandiko yanasema hivi kwamba dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Kwa hiyo jitahidi rafiki yangu, jitahidi ukae kwenye misingi ya kumpendeza Mungu, na hapo ndipo utaanza kuona matokeo mazuri, na ndipo utakapoweza kuvutia na maumivu kuondoka. Lakini kitu cha nne, jua kwamba mwisho wa maisha ya kila mtu unaenda kutokea na kila mmoja ataenda kivyake. Tupo na watu kwa sababu tunaishi. Baada ya kufa kila mmoja na njia yake. Kwa usije ukapoteza thamani na uwepo wa Mungu kwako kwa sababu mwanadamu ambaye umekutana naye ukubwani leo ameamua kuondoka. Hukuzaliwa naye, hujui alizaliwaje, alitoka tokaje wapi na ataenda wapi siku ya mwisho. Ndio maana wewe leo upo kwenye ndoa, lakini muda mwingine hujui ni yupi atakayetangulia wewe na mume wako, au hujui. Kwa hiyo wanadamu wale ambao hatuwajui, tunahitaji tumjue Mungu ili wao watuandame. Lakini tukianza kubadilishwa na wanadamu, tukaanza kutekwa na wanadamu, tukaanza kuendeshwa na wanadamu, tukipambana kuwafurahisha wanadamu na kumwacha Mungu, ya maana wale wanadamu tusiowajua vizuri watageuka kikwazo kikubwa cha kututenga na Mungu. Ili Mungu awalete watu sahihi kwenye maisha yako, unahitaji umjue zaidi yeye na umpe kipaumbele. Mungu yeye ni Mungu mwenye wivu, anahitaji utukufu mwendee yeye peke yake, hataki utukufu wake umilikiwe na mwanadamu. Kwa hiyo unapoanza kumpa mwanadamu nafasi namba moja, utukufu wa Mungu unaweka kwa mwanadamu. Kwa hiyo sasa, siku hiyo ya kuondoka duniani, kila mwanadamu atapiga magoti mbele ya Mungu. Kama atapiga magoti mbele ya Yesu Kristo, kwa nini wewe mwanadamu leo unapiga magoti mbele ya mwanadamu? Sisemi usimheshimu, sisemi usimthamini, hapana, fanya hivyo, lakini tumaini lako liwe kwa Mungu, maana yeye ndo anayetengeneza njia na kuachilia baraka na neema. Lakini kitu cha tano, tabia yako mbaya imekutenga na baraka za Mungu. Unapenda zinaa, unapenda utapeli, unapenda uongo, una tamaa, una mawazo mabaya, una hisia mbaya, husamehe. Ni mtu ambaye fikra, mawazo, akili, fahamu zako kila wakati ni mbaya, zinahisi mabaya, zinawaza mabaya, zinanena mabaya, zinafikiri mabaya. Hayo maisha yote yatakufanya kila siku uwe mhanga na mtumwa wa wanadamu. Usipobadilika leo, rafiki yangu, utakuja kukumbuka kuvuta shuka na kumesha kucha. Maisha ya mwanadamu yeyote asiyeweza kujua siri ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yake, mwanadamu huyo anaweza kupotea njia na kukosa thamani kwenye maisha. Lakini kitu cha sita, huna roho ya msamaha na hauachilii. Jifunze kuachilia na kuwa na roho ya msamaha. Mtu akikuumiza, ukimbeba, unayeumia ni wewe, sio yule uliyembeba. Unapobeba kitu wewe, ni nani anayeumia? Kile kitu ulichokibeba au wewe uliyebeba? Ukimbeba mtu ukiwa na uchungu, moyo wako utaumia. Ukiwa na hasira, moyo wako utaumia. Ukiwa na wasiwasi, moyo wako utaumia. Ukiwa una mashaka, moyo wako utaumia. Mwanadamu moyo wake unahitaji uwe salama muda wote, kwa sababu ndo chemichemi ya uzima. Hofu sema no. Kuwashikilia watu sema no. Kutosamehe sema no. Kuishi maisha ya mawazo mabaya sema no. Tengeneza moyo wako uwe ni nyumba ya Mungu, ili neema ya Mungu ianze kukutawala. Soma Mathayo 5 mstari wa 8 mpaka wa 10, anakuambia heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Lakini saba, king'ang'anizi kwa watu wasio tayari. Hebu angalia, upo kwenye uchumba, ni kweli amekubebesha mimba, ni kweli umezaa mtoto, lakini hakutaki, hakuhitaji, hakuthamini. Wengi wameenda kwa waganga, wengi wamefanya uchawi, wengi wamebembeleza, wengi wamewatumia ndugu jamaa marafiki, wengi wamefanya mambo ya kishirikina, wengine wameomba sana na kuandika maombi sana, lakini bila majibu. Rafiki yangu, stuka, stuka, jua kwamba achilia maisha yako, Kwa nini ung'ang'anie kitu ambacho hakiko tayari kukupa furaha na amani? Kwa nini uishi maisha ya mateso na utumwa na wakati wewe ni mtu huru? Kwa nini utoke kwenye level ya kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu, uanze kumtegemea mwanadamu au kama kinga yako na Mungu wako? Rafiki yangu, stuka! Ni majira haya ya kubadilika na kumwamini Mungu. Anaweza kukupa kitu sahihi hata kama vitu vingine vyote vimeondoka kwenye kipindi chako cha uchumba. Lakini kitu cha nane, hujitambui. Mwanadamu asiyejitambua yeye ni nani, hawezi akatambulika na mtu yeyote. Leo wapenzi wamekuacha kwa sababu hujitambui. Leo umeachwa kwa sababu hujitambui. Leo umekataliwa kwa sababu hujitambui. Hujiamini, huamini maisha yako, huamini kwamba thamani yako ni kubwa kuliko chochote, na huamini kama vitu vyote duniani hakuna chenye thamani kama wewe, na hauamini kama mapenzi muda mwingine yapo ili kukuumiza, au huamini kwamba muda mwingine kitu kinapobadilika Mungu anataka aondoe kitu kisichofaa ili alete kitu kinachofaa. Sasa wengi vitu vinapobadilika tunaanza kung'ang'ania, kushikilia, vuta. Kumbe Mungu ameshaviona vile vitu havifai. Kumbuka wewe maono yako ni ya hapa hapa, lakini Mungu anaweza kuona miaka ijayo mbeleni. Leo unaweza kumwona mtu anawaka, ni nuru, ni kama dhahabu, anapendeza, ana mvuto, anakupa maneno matamu. Kumbe baada ya kipindi kadha wa kadha, huyo huyo ndo atakaye kuwa joka, huyo huyo ndo atakaye kuwa mchawi, huyo huyo ndo atakaye kuwa mbaya na kukuua muda mwingine na kupeleka polisi na kufunga au kutengeneza system ya kukuua. Ni familia ngapi au ni mahusiano mangapi ambayo watu walianza vizuri, lakini leo ni wagomvi wakubwa na wana uadui mkubwa, hadi wengine wanatafutiana kuuana, wengine wananunuliana hata majambazi, wengine wanafanya vitu vya ovyo kulogana, wengine kabisa wamechukiana, wamekuwa maadui wakubwa na wahasimu wakubwa. Kumbuka, adui mkubwa ambaye anaweza kutokea kwenye maisha yetu ni wale watu ambao ni wakaribu, tunaowaamini, tunaowapenda. Wanapobadilika wanaweza kuwa adui wakubwa sana. Sasa ndo maana nakwambia using'ang'anie kitu ambacho kimeamua kuondoka. Unaweza uking'ang'ania uende polisi, au turudiane polisi, au mwisho wa mwisho unaleta nyoka ambayo baadaye itakumaliza. Sasa kwenye uchumba jifunze hicho. Lakini kama umeshafanya mistake, umeshaoana na mtu ambaye ni joka, rafiki yangu, lazima uvumilie. Kama ni zinaa unaweza kuachana, lakini kama si zinaa hutakiwi kuachana na mwanandoa wako. Hiyo ni kanuni ya Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kuipinga, kwa sababu hata ukiipinga mwisho wa mwisho itakuhukumu wewe mwanadamu. Lakini mwenzi wako akishakufa hujafungika, uko huru. Lakini akiwa hai na mmeachana na si kwa sababu ya zinaa, basi ukipata yeyote unazini. Na mamilioni ya wadada wengi, wakaka wengi, wababa wengi na wamama wengi walioacha ndoa zao leo wamepata watu wengine, mnazini kama chanzo cha kuachana kilikuwa si zinaa. Lakini pia kama una mtu pia hujamtolea mahali, ya maana unazini. Kama una mtu na hamjafunga ndoa, ya maana mnazini. Rafiki yangu, hayo yote mwanadamu siku ya mwisho atamhukumu. Wewe unafanya unaona kimwili, lakini tusipojua sheria ya Bwana, mwanadamu yuko hatarini. Lakini kitu cha tisa, hufanyi utafiti kujua asili na intention ya mtu kabla ya kujimwaga. Twararara twalalala. Yaani ngoja nikwambie, unampata mtu leo siku ngapi ngapi, oh nakupenda dada, nakupenda kaka, nakupenda. Wewe unatoka hapo bwi, unasema oh nimepata mimi, yani Mungu leo amenitendea muujiza, yani mimi hao ya ndugu, hujachunguza, kumbe ameletwa na shetani. Mtu yeyote anayeweza kuleta aya kuanza kukufanyia wewe kwenye maisha yako, jua ameletwa na shetani, sio Mungu. Kwanza anachinja, anaiba na kuharibu. Aidha anaharibu furaha yako, au anachinja kwa kukutengenezea, kukuibia na kukufanyia maisha yasiyofaa, au anakuharibu, au anachinja, au anaiba furaha yako, au anachinja kwa kuleta matatizo, au anaiba neema ambayo Mungu ameweka ndani yako, furaha na amani, au watu ambao ungeweza kupata sahihi, au kama ni biashara yako unashangaa unafilisika, ni kazi yako unafukuzwa, yaani vitu vibaya vinaanza kukupata baada ya kumpata mtu fulani. Maumivu yanaanza kukupata. Muda mwingine unatamani unywe sumu, huyo mtu hajaletwa na Mungu.
Anapoondoka, jua Mungu amekupa neema. Ni kwenye uchumba, lakini sio kwenye ndoa. Nikisema hivyo, maana ndoa huwa inafikiaga hatua, kwa sababu si kusema kwamba watu kwamba hakuwa sahihi, huenda alikuwa sahihi, lakini kwa sababu ugomvi, kutoelewana, lawama, kukosoana na vitu kama hivyo kwenye ndoa vinaweza kuja kuleta changamoto. Si kusema watu wala hawakuwa wapenzi au wanapendana, au ni kwa sababu walienda kwa mahaba tu, hawakujua ndoa inajengwa na maamuzi sahihi, inajengwa na maamuzi, kwa sababu mahaba yatafikia hatua yaishe au yapungue. Kwa hiyo ni lazima uende na maamuzi kwamba sasa huyu tumeshaoana, hakuna kuachana mpaka kufa. Lakini mwisho 10, unafanya mambo ya ndoani kwenye uchumba. Wewe ndo wa kupikia mwenzi wako. Wewe umeshajitoa muda wako, nguvu yako na fedha yako. Yaani ni kama mzazi sasa, baba unasomesha, umempeleka shule, umemjengea nyumba, umemnunulia kiwanja. Leo sasa hivi muda mwingine umemtafutia kazi na umemsomesha na umemwajiri. Si hilo tu, yaani umefanya vitu ambavyo ungebidi umfanyie mke wako. Mwanadamu anaweza kubadilika, na akibadilika hiyo sio baraka, kwa sababu umefanya kwa sababu ya baraka. Tunaipata kwa kufanya, si kwa sababu ya labda kumsaidia yatima, mjane, maskini. Ina maana ni mtu unamsaidia, hutegemei kupata chochote kwake. Lakini ukiona umemsaidia mtu ili upate chochote kwake, hiyo sio baraka, na hiyo haikutengenezei baraka. Kwa hiyo ninachokushauri rafiki yangu, acha kufanya vitu kwenye uchumba ambavyo ungefanya kwenye ndoa. Acha kuhonga, acha kuzini, acha kuanza kumpikia mwanaume na kujitoa na kujimwaga. Acha kupiga simu sana na kubembeleza kila wakati. Acha kulilia. Tengeneza mipaka, tengeneza thamani. Kitu chenye thamani ndo kinachofuatwa aisee. Kitu ambacho hakina thamani kinadharaulika na kuharibiwa na kuaibika. Ukijijali, ukajipendezesha, ukala vizuri, ukatengeneza thamani, ukawa na ndoto yako na maono yako, unasonga mbele kumtafuta Mungu. Ni nani asiyeweza kukutafuta na kukuthamini? Leo unaweza kuwa unanifuatilia kwa sababu kuna kitu ninakijua na ninakifundisha. Lakini nisingekuwa najua chochote hapa au nafundisha au nisingekuwa nimefunuliwa Mungu anielekeze nifundishe hichi kitu, huenda leo usingekuwa unanijua. Kwa hiyo tunapotengeneza thamani yetu, wanadamu wanaweza kutufuata, si kwa sababu sisi labda ni bora zaidi yao. Hapana, kila mwanadamu ni bora kwa nafasi yake. Mimi leo na coach hivi, nafundisha hivi, ni pastor, lakini kuna mwingine ni mfanyabiashara. Si kusema mimi ni bora zaidi ya mwingine, hapana. Wewe mwingine inawezekana ni mkulima, mwingine ni mfanyakazi, mwingine ni msanii, mwingine ni mwimbaji. Kwa hiyo kila mwanadamu ana thamani kwa kipengele chake. Sasa ni mbaya wewe thamani yako uipoteze kwa sababu ya watu. Baki na thamani yao, na wao wana thamani kwenye thamani zao, na wao hawa wana thamani kwenye thamani zao, na hapo ndipo tunatengeneza thamani kwa pamoja. Lakini mwisho kabisa, umezika maono yako kisa mapenzi. Yaani kuna watu leo ambao mimi najiulizaga huwa ni nini kinachotokea. Leo umeamua kuacha shule kwa sababu mpenzi wako amekwambia acha shule eti muingie kwenye mapenzi. Na yule aliyekwambia acha shule muingie kwenye mapenzi, hata kukuoa hajakuoa, unajimwaga wee, stuka. Lakini ngoja nikuulize kitu kingine. Leo umefilisi biashara yako kwa sababu fedha yote umeishia kuhonga. Umemhonga mwanamke au mwanaume, mara umemfungulia account, mara umemjengea nyumba, mara umemsomesha, mara umemnunulia magari, na wewe umefilisika. Hivi nikuulize, thamani yako ikishapotea, ni nani atakaye kupenda? Lakini tuache hicho, tuje kwenye jambo lingine. Umezika ndoto yako na lile kusudi lako, labda wewe ni mchungaji, kwa sababu ya mapenzi na zinaa, leo umeacha kumtumikia Mungu eti kwa sababu mwenza amekuacha, au kwa sababu huenda mwenza hajaeleweka. Ulikuwa unaenda kanisani, unaenda kuomba, lakini leo umeacha kwa sababu eti mtu kabadilika.
Mwanadamu usipojitambua utaishia jehanamu ya moto. Mwanadamu usipojua thamani ya Mungu kwako, hakuna kitu chochote kitakachotambua thamani ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. Ndio maana nakufundisha haya, si kwa sababu ya kuhukumu, kulaumu au kusema mimi ni bora zaidi ya mtu yeyote, au kuonekana mimi labda nina vitu vizuri tu au sipitii changamoto. Hapana. Au kwamba mimi nakuhukumu wewe, hapana. Ila tunafundishana ili uelewe, ujue, ufahamu umuhimu wa Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda in Jesus name. Thank you.